Hello moyo, embu amka we moyo, tena acha kupenda we moyo, utanimaliza we moyo. Hello moyo.
Unaweza kuniambia sasa hivi umetoka wapi? Maana nimekaa muda mrefu nakusubiria wewe hapa.
Nimetoka kwenye mizunguko yangu.
Kumbuka ndoa yako haijamaliza hata mwezi na ushaanza mizunguko. Ni mizunguko gani?
Mambo mengine hayakuhusu bwana. Ongea tunachotaka kuongea.
Sawa, nimerudi mara moja, nimekuja kula. Kwa hiyo niandalie chakula nile niondoke.
Hivi mbona jielewa yako leo? Hiyo 2000 uliyoacha unataka nipike nini mimi? Sasa sikiliza. Nimekula zangu kwa nimeshiba hapa, nataka nini?
Moyo, embu amka we moyo, tena acha kupenda we
Nikalale, usinisumbue. Sina nielewa.
Kwa hiyo 2,000 kwa sasa sio hela.
moyo, utanimaliza we moyo.
Na ikiwa kila kitu kipo ndani. Unga, mchele, mafuta vyote vipo. Unashindwa kuchukua hata dagaa au tembele, uweze kupika tukala mchana. Na tu baadaye usiku tukajua tutakula nini.
Hivi kwa vipi? Kwani siku tuko tunakula 2000 au?
Kwa hiyo tumeanza kujibizana sasa hivi.
Unanipotezea muda tu hapa.
Amka we moyo, tena acha kupenda we moyo, utanimaliza we moyo. Hello moyo, embu amka we moyo, tena acha kupenda we moyo, utanikondesha mi moyo. Moyo ni bingwa wa kupenda, ukishapenda unaumizwa. Mapenzi ya kupiga chenga, unapakwenda ulishawahi kumpenda mdada, mdada wewe moyo, naye akampenda mkaka, mkaka akukupenda wewe.
Mjomba,
Aha, mjomba.
nimekuja kwako lakini sina furaha. Na najua ukitaka kuanza kuongea ama kwanza upate starter. Kwa hiyo nimekuletea hiki hizi mbili na hizi utaishi nazo hizi.
Sasa mjomba bana wewe.
Sasa najua bila hizo wewe huwezi kuongea. Ndio maana kwa nimekupa hizo uache ubusi. Sasa tuendelee kuna mada zetu.
Shida nini haswa mjomba? Maana simu zako haziishi siku hizi. Kidogo tu mjomba, mjomba, mjomba. Haya, leo umenikuta, haya shida nini?
Bwana, nimekuja kwa lengo moja. Ndoa sasa hivi imekuwa chungu sana kwangu. Na sikutegemea kama ingekuwa hivi.
Mjomba? Mjomba, nipate kuambia kitu kimoja mjomba wangu, sawa? Mambo hayo tokea awali nilikukataza kabisa. Baba na mjomba, yeye muachane nayo na sasa hivi mambo ya kuoa. Muda ukifika utapata mwanamke sahihi. Lakini yote hukutaka kunisikiliza. Na nikasema utamu wa ngoma la yake uingie ucheze. Ndio hii hapa ngoma unaoicheza wewe mjomba sasa hivi.
Lakini unakumbuka kwamba kijana ukishafikisha miaka 25 utakuwa uwe na mtu ili tuepukane na hizi masuala ya kuzini zini. Kwa hiyo nikafanya hilo jambo sasa hivi linanitokea puani. Mke wangu anisikii, anielewi, unaacha hela kula, kila kitu kipo ndani hapiki.
Sawa mjomba. Sasa mjomba, hivi changamoto kubwa haswa ni nini ambayo wewe mjomba wangu inakuwa inakuumiza kichwa kila wakati?
Na kubwa zaidi, nishaanza kumkuta anasimama na wanaume nje. Ukimuuliza akatoka wapi, anasema akatoka kwa mamake mdogo. Najitahidi kuvumilia sana nisije nikaja kuchukua maamuzi ya ajabu nikaja hata kumpiga, lakini naona itakuwa kesi tena nyingine. Ndio maana nikaja kwako ili kunipa ushauri. Na pia ufike nyumbani uweze kuongea naye tukiwa wote wawili.
Sasa mjomba, hapo sasa kuna picha fulani ambayo naiona, kuna picha ambayo unataka unitengenezee picha fulani hivi. Mimi mjomba, nachokiona kitu kikubwa sana katika familia zetu, katika ndoa zetu, katika wengi wanaokuwa katika mahusiano, marafiki. Ushakuchunguza, je, hana rafiki yoyote ambao akamshawishi? Maana rafiki ndo adui mkubwa sana kwa kuharibu ndoa za watu.
Na hapo kwenye marafiki mjomba, sio kweli, kwa sababu yani nyumba yenyewe niliyokuwepo, yani hamna masuala ya varangati za watu.
Mjomba, usiseme hivyo. Ni labda mjomba atakushauri kitu kimoja, sawa? Wewe ni mjomba wangu, sawa? Na siku zote wasema mjomba ni mama, sawa? Mimi ni kama mama. Jambo hili sasa itanibidi mimi nije nyumbani, nitahitaji nizungumze naye yeye. Huenda nikawa namsingizia yeye, huenda tukawa tunamdondoshea jumba bovu yeye, huenda kama wewe ukawa unamwongelea yeye mabaya, kumbe wewe mjomba ndio mwenye tatizo.
Hivi mjomba, kuna mwanaume ambaye anakubali kupata changamoto na mke wake na ikiwa mahitaji yote anamtimizia, mimi nadhani kuna changamoto sasa nije tena nishtaki kwako, nitakuwa na akili wewe.
Basi sawa, mimi sina mengi hapa ya kuongea, ila kesho utakuwepo nyumbani.
Kesho atakuwa nyumbani.
Kesho nitakuwepo nadhani. Kesho nipo kwa sababu sina ratiba ya kutoka. Nitakuwepo.
Basi kesho mimi nitafika ili nijaribu kuzungumza naye, sawa? Ili ujue tunaweka mambo. Sasa nyie bado umri bado kabisa. Sasa mkianza kutibwana tibuana hata mtoto mmoja bado. Ndo safari mnaingia, ndo safari ya maisha ndo hiyo. Safari ya ndoa ndo hiyo mnaianza.
Basi sawa, mimi nafikiri kesho tutakutana Mungu akipenda. Ngoja niende kwanza niende kwa rafiki yangu pale nikacheze hata draft, maana si akili yangu haiko sawa. Wazungu, mimi nachomoka ndugu yangu. Basi wapo.
Wazungu. Da, mtoto wa dadangu huyu bana huyu. Sasa bana anasumbuliwa sana mwanangu na mapenzi. Ameenda kuoa, tumeenda kuoa kibinti kimoja hivi mcharuko vibaya. Yaani mcharuko kibinti, mcharuko kweli.
Itakuwa vizuri ungefika hapo, maana jambo kama hilo sio la kulichukulia tu juu juu kama hivyo. Inabidi kama kikao fulani kiwepo.
Sawa kweli. Ngoja kesho nikawasikilize bana. Kituo chenyewe kizuri kweli lakini kimechangamka hicho.
Hello moyo, embu amka we moyo, tena acha kupenda we moyo, utanimaliza we moyo. Hello moyo.
Vipi? Fresh.
Fresh tu.
Vipi, mbona kimya?
Tupo.
Jibu langu tangu ile siku hadi sasa hivi mbona kimya sana rafiki yangu?
Kwa mpole nitakupa jibu lako.
Niwe mpole tena? Nisikize nikwambie kitu. Nakupenda, yani wamba huko ndani ya moyo wangu. Hapo unazidi kunitesa kwa nini?
Nalijua hilo. Ila kuwa mpole nitakupa tu jibu lako.
Sasa jibu langu mpaka lini? Nahitaji uwe karibu yangu unajua.
Nipe wiki hii. Ikipita hii wiki nitakupa jibu lako.
Wiki hii si ndio?
Ah, kuwa mvumilivu tu.
Haya bwana, nitafanyaje?
Moyo, embu amka we moyo, tena acha kupenda we moyo, utanimaliza we moyo. Hello moyo, embu amka we moyo, tena acha kupenda we moyo, utanikondesha mi moyo. Moyo ni bingwa wa kupenda, ukishapenda unaumizwa. Mapenzi ya kupiga chenga, unapakwenda.
Shemeji.
Ulishawahi kumpenda mdada?
Ah, shemeji. Vipi kwani?
Kwema tu, sijui wewe.
Ah, sawa, shemeji vipi?
Fresh.
Niambie shemu wangu.
Karibu hapa, mimi ndo napokaa.
Ah, ndo unapoishi. Basi sawa, nashukuru pafahamu.
Basi ingia ndani hata mara moja, utie hata baraka.
Hello moyo, embu amka we moyo, tena acha kupenda we moyo, utanimaliza we moyo.
Sawa, twende.
Hello moyo, embu amka we moyo, tena acha kupenda we.
Karibu shemeji, hapa ndo nyumbani kwangu.
Asante.
Ila shemeji, nataka nikuulize.
Niambie. Niulize tu, hamna shida.
Wakati unamuoa shoga yangu yule, hivi kwanza ulimpeleleza kwanza au ulimfuatilia?
Mbona sijakuelewa unasema hivyo una maana gani?
Ila hamna, utajionea mwenyewe.
Unaniacha njia panda, lakini bora uniweke wazi ili nifahamu kitu gani kinachoendelea.
Bwana, tuachane na hayo.
Ah, sawa, hamna shida.
Nikuletee kinywaji gani?
Maji tunafikiri yatanitosha.
Moyo wangu amka we moyo, tena acha kupenda we moyo, utanimaliza we moyo. Hello moyo, embu amka we moyo, tena acha kupenda we moyo, utanikondesha mi moyo. Moyo ni bingwa wa kupenda, ukishapenda unaumizwa. Mapenzi ya kupiga chenga, unapakwenda. Ulishawahi kumpenda mdada?
Asante sana shemeji. Nashukuru kufahamu kwako. Sasa ngoja mimi nikuache, nafikiri tutaonana siku nyingine.
Shemeji.
Moyo, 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 moyo wangu tulia, tulia.
Alafu shemeji, mimi mwenzako nakupenda muda tu.
Tulia, tulia, tulia wewe moyo. Ukiwa na
Mbuzi wanawake wengine kama wana radhi za ndugu zao. Kajua wanaitia kitu cha maana, kumbe kitu cha maana chochote.
Wewe moyo, moyo unavumilia vingi, moyo una siri nyingi. Wewe unaweza ukapenda, usipopendwa ukang'ang'ana. Moyo wangu nakupenda na sitaki tena utadanganywa. Moyo wangu we barafu juani walikuweka
Shoga yangu mambo?
Poa.
Mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Ah, yaani shoga yangu huko nilikotoka vichwa viwili kwa mpigo mmoja. Wewe uogopi? Yaani nimechoka hapa. Ila shoga yangu naomba kwa nikaoge niwahi nyumbani. Si unajua tena wale walikuwa wananisubiria.
Nikwambia kitu Kibena. Ujue sasa hivi umeolewa. Unatakiwa utulie na ndoa yako. Kuna wenzako wanatafuta hizo bahati hawazipati. Na sasa hivi maradhi yako mengi. Shauri yako na kushauri tu.
Wewe naye ushaanza. Kwani hizo pigo si tuko tunapiga wote au umesahau?
Nishaachaga hizo.
Sasa sikia. Yule mimi yani nimeolewa naye kwa ajili tu ya kuiheshimisha familia yetu. Tunaelewa. Kwa mimi hapa hata sijali. Hizi kazi nishazizoea. Na mwenyewe unajua tangu tupo shule tulikuwa wote. Sasa nielewa.
Hello moyo, embu amka we moyo, tena acha kupenda we moyo, utanimaliza we moyo.
Pesa zangu nikaoga.
Hello moyo, embu amka we moyo, tena acha
Wenyewe.
Ingia, mlango uko wazi.
kisha penda unaumizwa, mapenzi ya kupiga chenga unapakwenda.
Mjomba huyo.
Kumbe mjomba. Mimi nipo tu hapa. Mimi niko tu hapo, usingizi umenipitia. Tulikuwa nitandike kitanda afu ndo nikuandalie chakula. Maana naona kitanda kijakaa sawa kabisa. Kaenda kazini ila nahisi ndo muda wake huu.
Ukiwa nami tulia, tulia, tulia wewe moyo.
Unaweka cha simu zake hapa. Kutoka kuoga kaondoka moja kwa moja na simu yake kaacha hapa. Umalaya tu, mtoto mdogo kutulia kwenye ndoa yake ah. Subiri nimpelekee simu zake.
Unaweza ukapenda, usipopendwa ukang'ang'ana. Moyo wangu nakupenda na sitaki tena utadanganywa.
Nini mjomba sasa?
Mjomba na vipi uelewi, kwani mtoto mdogo
Mjomba ni hatari, hiyo ni hatari mjomba.
tena nawe unakuwa kama mtoto mdogo bwana.
Mjomba sikiliza. Usikusababisha nikashindwa kuongea kilichonileta.
Hapo mjomba, vitu vyangu.
Mjomba ujue mimi sichekeshi. Mjomba mimi kujinya na dunia ukweli.
Ni mjomba, vitu vyangu kabisa.
Sasa sikiliza mjomba. Unajua mlango uko wazi. Labda tukifunga na funguo kidogo.
Huyu mlango utachelewesha.
Mjomba uko serious kweli mjomba?
Nini tena? Mjomba, utakula ndo ule au unakula ndo ule?
Mjomba unaonaje? Mimi njoo kwanza kula kitu pamoja. Vyovyote tu.
Hii simu kama ya kwangu. Itakuwa ipo nje, twende kwa nje mara moja. My dear, karibu.
Wewe naye haraka haraka zako mpaka unasahau simu zako. Mshika.
Ndio maana nilikuwa nasikia mlio wa simu yangu, afu nilikuwa sijajua ziko wapi. Ila anyway, umeniletea
Baadaye.
kuharibia mambo tu.
Hello moyo, embu amka we moyo, tena acha kupenda we